Kitabu kile cha Luka sura ile ya 4. Luka sura ya 4 na ule mstari wa 14 mpaka wa 21. 14 mpaka 21. Biblia inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na habari zake zikaenea katika nchi zote. Bwana atusaidie sana. Nchi zote na kando kando yote. Naye Biblia imesema naye alikuwa akifundisha, akifanya nini? Katika masinagogi. Bwana atusaidie sana. Katika masinagogi mle alimokuwa akifundisha, alitukuzwa na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akaenda Nazareti alikolelewa, akaingia katika hekalu la Bwana au katika sinagogi, wakachukua chuo wakampa ili asome. Sema ili asome. Ili asome. Naye akasoma. Tumeambiwa wapi? Bwana atusaidie sana. Akasema naye akakifungua kile chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Anatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta. Maana yake Yesu kila alipotembea, Roho wa Bwana alikuwa pamoja naye. Hata alipotoka kule nyikani, Roho wa Bwana alikuwa naye. Na ndivyo inavyotakiwa Mkristo anapotembea, Roho wa Bwana awe pamoja na wewe, akuongoze. Hakuna mwanadamu mwenye 100% aliyekamilika. Tunakamilishwa na Yesu Kristo kupitia neno lake. Hakuna mwanadamu yote ambaye anaweza kuweza mambo yote, isipokuwa Yesu aliyetuokoa anatusababisha tuyaweze mambo. Biblia inasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nani anayekutia nguvu? Ni Mungu na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu aliyekuokoa wewe kutoka katika mateso ya aina mbalimbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila Roho anapomuongoza mtu, huyu mtu hawezi kutenda dhambi. Nakumbuka hata Yesu alipokuwa nyikani amekwenda kufunga kule akiongozwa na Roho Mtakatifu, Shetani alimwijia akisema maneno mengi juu ya Yesu, lakini kwa sababu Yesu alikuwa na Roho Mtakatifu naye alikuwa ni Mungu, aliweza kumjibu Shetani na Shetani alimwacha kwa muda. Ukumbuke, unapokuwa umeokoka ndipo unapoanza maisha ya vita. Huwezi kujua ni vita gani utakabiliana nayo. Ziko vita zingine anaziruhusu Mungu, lakini kama huna ufahamu wa kimungu huwezi kujua hii ni vita. Nimewaambia kitu kimoja hapa, Bwana asifiwe sana. Sio kwamba watu wa Mungu hawana hela, hapana. Sio kwamba watu wa Mungu hawana fedha, fedha tunazo, Na wakati Yesu akiongozwa na Roho, walipompa chuo hakuna aliyemshurudia kwamba soma hapa. Yeye tayari Mungu alimwambia asome katika sura hiyo hiyo ya 4 kuanzia ule mstari tuliosoma leo wa 14 mpaka wa 21. Anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana Bwana amenitia nini? Mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuwahubiri maskini habari njema. Hivi alikuwa anahubiri mkutano wa nje? Alikuwa ndani ya kanisa, ndani ya sinagogi. Ndani ya sinagogi kulikuwepo maskini. Kuwahubiri maskini, sio maskini wa vitu. Walikuwepo matajiri, walikuwepo wenye uwezo, lakini walikuwa ni maskini wa roho, hawalijui neno la Mungu ingawa wako kwenye hekalu. Bwana Yesu atusaidie. Na walikuwa ni wadadisi wa maandiko, walikuwa wanayajua mambo yote, lakini Yesu anawaambia Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Bwana Yesu atusaidie. Kama siku ya leo Bwana amenitia mafuta ni wahubiri maskini wa kanisa la Mandu ili wapate kufunguliwa, ili na akili zao ziweze kuendelea. Bwana Yesu atusaidie. Wengine wanashindwa kumwamini Mungu kwa ajili ya matatizo walionayo. Bwana Yesu atusaidie. Wengine wanashindwa kumwamini Mungu kwa ajili ya maudhiudhi walionayo. Wengine wanashindwa kufunguliwa kwa sababu ya dhambi wanazozitenda kila itwapo leo. Lakini Yesu akawaambia, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta niwahubiri habari njema maskini. Haleluya. Alafu anasema haleluya, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Maana yake Yesu wakati yuko ndani ya Roho aliwaangalia watu ndani ya sinagogi kule Galilaya alipokwenda na Nazareti alikolelewa, akawasikiliza, akawaona, akiomba Bwana akamwonyesha watu hawa ni maskini wa roho, lazima niwahubirie Injili. Kuna wengine wamefungwa, kama wamefungwa na magonjwa, wamefungwa na dhambi, wamefungwa na fitina, wamefungwa na vishawishi, ili wapate kufunguliwa, maana ni wafungwa, wamefungwa wanaelewa. Unaweza ukawa na watoto lakini bado hujafunguliwa. Kwa habari ya elimu ya Mungu leo nakutangazia kufunguliwa kwako, upate kufunguliwa katika maisha yako, upate kufunguliwa katika mali zako, upate kufunguliwa katika watoto wako, upate kufunguliwa katika yale siku yako ufunguliwe. Bwana Yesu atusaidie. Watu wengi wamefungwa. Mwingine kila siku ni mgonjwa, hana hamu, akipata fulani masaa mawili huzuni unarudi. Wengine wamefungwa na waume zao. Nilikwambia hivi, nisikilize, mume wako akiwa mpagani, wewe endelea na wokovu, wala usiache hata siku moja. Haleluya! Biblia inasema jiponye nafsi yako. Mke wako akiwa ni mpagani, wewe songa mbele. Haleluya! Hata ndugu zako akikushawishi ili utende dhambi, wewe usikubali. Endelea na tangaza kufunguliwa kwako. Funguliwa katika tumbo lako, funguliwa katika akili yako, funguliwa katika mawazo yako, funguliwa katika mtaji wako, funguliwa katika mme wako, funguliwa katika mke wako, ufunguliwe katika watoto wako. Bwana atusaidie. Haleluya. Siku moja nilitembea na mtu mmoja, tuko barabarani tunatembea, tunaongea mambo ya kawaida tu. Nikashtukia ananieleza hivi hivi, mchungaji, mtu huwa anaokokaje? Unapewagwa dawa mpaka aokoke? Mimi nilishajaribu nikashindwa. Nikamwambia hivi, hujaamua. Ukiamua kutoka ndani kwamba leo nimeamua nimfuate Bwana Yesu, utaokoka. Lakini ukiwa unawazawaza, ni sawa na watu walio kanisani. Watu wako makanisani miaka 6, 7, 8, 9, 10, lakini hajafunguliwa. Ukitangaza maombi anaugua. Ukitangaza ziara anaugua. Ukitangaza mchango ndio umekuwa anakuwa totally confused.
Bwana Yesu atusaidie. Mimi namuomba Mungu, simuombi Mungu kwa kutangaza. Najua. Na kwa nini Bwana Yesu asifiwe sana? Kwa nini mimi sijali? Mtu akitangaza mchango natoa. Tufanye hivi nafanya. Ninajua. Ninajua kwa nini Mungu ametuweka. Na kwa nini Mungu ananiruhusu nihubiri Injili? Na ni kwa nini Mungu ananiruhusu nisome neno lake? Na kwa nini Mungu ananiruhusu nisilengwe Bugando? Kwani mimi ni nani? Mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi ni nani? Ndio maana lazima nimuinue Bwana, hata watu wakikataa, hata watu wakinipuuza, hata watu wakinipiga vita, mimi namsema Yesu yule yule awezaye kunitoa katika mauti, awezaye kuniokoa, awezaye kusimama na familia yangu, awezaye kunipa pesa ya kula, awezaye kuniambia simama uende. Huyo ndiye Mungu utakayemtumikia, sio Mungu wa kukaririshwa, ni Mungu aliye hai, aliyemfufua Lazaro, yeye akamfufua Lazaro akatoka kwenye wafu. Wala hata kama ni baba yangu, hata kama ni mke wangu, hata kama ni mume wangu, huyo hawezi kuniokoa mimi. Anayeniokoa ni Kristo, wala sio pesa zangu, wala sio maarifa yangu. Ni Yesu aliye hai, anayetembea, akikuta vipofu wanaona, akikuta viziwi wanasikia, akikuta viwete wanatembea. Huyo huyo ndiye utakayemtumikia. Huyo Yesu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie. Huyu Yesu aliye hai ndiye nitakayemtumikia. Pesa zangu hazikunisaidia, hakuna aliyenisaidia katika shida zangu, hakuna aliyenisaidia. Lakini Yesu, nilipoinama nikamwambia Bwana, wewe wanijua toka nimeokoka, naomba usimame pamoja. Anatutangazia viziwi wapate kusikia. Wale mitume waliotutangulia, zile ishara na maajabu na miujiza vilivyotangulia, hata sasa vinaweza kufanyika kama watu wa kanisa la Bwana watamjua Mungu wao, wakabadilika, wafu watafufuka, viziwi watasikia, vipofu wataona na viwete watatembea. Kanisa la Bwana likirudi kwa Mungu wake. Yesu ni yule yule jana na leo hata milele, hajabadilika. Haleluya! Watu wakamtazama Yesu ndani ya sinagogi, anawaambia wafungwa wapate kufunguliwa, masikini wahubiriwe habari njema. Wakasema huyu ni mtu gani? Akatamka neno hili, hebu sikiliza. Haleluya, amen. Na kuwaacha huru waliosetwa. Kuna watu wamesetwa, yuko chini ya Ibilisi, hataki kutoka, yuko chini ya Ibilisi, amegandamizwa, hata injili ikihubiriwa hataki kusikia. Akasema waliosetwa wawe huru. Akasema neno lingine la ajabu ambalo aliliona ni la ajabu, lakini lilikuwa ni neno la kuwafungua masikio yao. Anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kutangaza mwaka wa Bwana ni nini maana yake? Ili watu hawa waseme mimi mwaka 2022 ikiwa mwezi wa 10 tarehe 23 nilitangazwa mwaka wa Bwana, nilifunguliwa, fahamu zangu zikamuona Yesu. Nilikuwa na vidonda vya tumbo, Bwana Yesu alivikausha. Nilikuwa na kansa, kansa ilikauka. Nilikuwa najisikia damu inatoka kila leo, damu ikakoma. Nilikuwa nasikia mgongo unauma, mgongo ukakoma. Hapa nimefunguliwa, nimekuwa huru. Nitaitangaza injili ya Bwana, nitambariki Mungu wangu, nitajitoa mpaka injili itakapoisha. Yesu Kristo mwana wa Mungu. La kuwashangaza, watu wakaanza kutazamana, wakaacha kumsikiliza Yesu, wakaanza kuangalia chini. Yesu akakazia akasema hivi, pamoja na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, maneno haya wakamuuliza, unamwambia nani? Yesu ni Mungu. Sema amen, sema amen. Nisikilize kidogo. Wakamuuliza, maneno haya unamwambia nani? Yesu akamwambia, maneno haya yametimia Unaweza kuwa mtu mzima umefungwa, unatembea lakini umefungwa. Haleluya. Nakumbuka mtu mmoja Isaya anasema, ole wangu, ole wangu, ziko ole nyingi, ole wangu, mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Haleluya. Kilichofuata nini? Ndipo Isaya anasema alipokufa mfalme Uzia, ndipo nilipomuona Bwana. Kife kitu kwako ambacho kinakukosanisha na Mungu, utamuona Mungu. Utaomba, utakesha. Kama hajafa mfalme unayemtegemea, huwezi kumuona Bwana. Sema amen. Kama hakijafa kiburi chako, huwezi kumuona Bwana. Kama haujafa dhambi yako, huwezi kumuona Bwana. Kama hayajafa mawazo yako mabaya, huwezi kumuona Bwana. Tunahubiri watu, twende kwa Bwana, twende mbinguni. Dunia hii tutaiacha na mali zake na vitu vyake. Tunamtafuta huyo aliyekufa akafufuka, mwanaume wa wanaume. Jina lake ni jina lipitalo majina yote. Hujawahi kusikia mwamba anaitwa Yesu, hujawahi kusikia hata fundi viatu anaitwa Yesu, hujawahi kusikia hata mchungaji anaitwa Yesu, hujawahi kusikia askofu anaitwa Yesu. Lakini wako wachungaji wanaitwa Muhamedi, wako wachungaji wanaitwa Ali, wako wachungaji wanaitwa Zakayo, wako wachungaji wanaitwa Ezekieli, wako wachungaji. Lakini lile jina likitajwa ni kama moto ulao, unawaka, unalamba magonjwa, unalamba shetani. Shetani anapiga saluti, anafuata mkia, anasema huyu ni Mungu sijawahi kuona. Haleluya! Nakumbuka historia moja, mapepo yalikutana na Bwana Yesu njiani, anaenda Bwana wa mabwana anaenda, yale mapepo kabla hajayasemesha ule moto tu, mapepo yanasema tuna nini na wewe mwana wa Mungu, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu. Pepo anajua muhula wake wa kuteswa. Pepo anajua, pepo linajua muhula wa kuteswa, muhula wa kuteswa. Tukifanya maombi yenye nguvu, pepo analia, anasema mimi unanitesa, unaniumiza. Haleluya! Kwa nini usumbuliwe na fangasi? Kwa nini usumbuliwe na tumbo? Kwa nini ufunguliwe na kifafa? Kwa nini usumbuliwe na ukimwi? Kwa nini ufunguliwe na kansa? Kwa nini ufunguliwe na vidonda vya tumbo? Hebu mwambie Bwana kwamba wewe ni yule yule jana, leo, hata milele. Bwana atusaidie. Tumekuwa wajuaji, tumekuwa wajuaji. Yesu hataki wajuaji. Yesu anataka watu walionyenyekea, na wanapolisikia neno la Mungu watatetemeka. Huyo Yesu ndiye anayewataka. Hataki watu wajuaji, hataki watu wa kujikinai, hataki watu wanaojidai. Yesu anataka watu walionyenyekea. Wakisema pesa watu wanatoa, wakisema nguo watu wanatoa, wakisema tuombe wanaomba. Sio waseme pesa uonekane kama umeugua. Hiyo sio hali ya kimungu, hiyo ni hali ya shetani. Ufunguliwe, ufunguliwe kutoka katika hali hiyo, funguliwa. Oh, haleluya. Tunaishi maisha magumu kwa sababu wengi hawajamjua Kristo. Ndio maana leo unatakiwa ufunguliwe. Bwana tusaidie. Tusingekuwa na maskini, ingawa maskini ana kodi katika nchi, tusingekuwa kwa hali hii tulionayo. Mungu wetu ametupa pesa ili tuzitumie kwa faida na faida yake, hatuzitumii. Mungu ametupa kwaya. Nimeomba hapa, nilikuwa naomba mpaka machozi yakanitoka. Ni nani ameweka vocha kwa ajili ya moyo wake jana? Umeweka pumzi ya shilingi ngapi ili upumue? Lakini unaangalia pesa, unaangalia ile iliyo benki, unaangalia mipango yako. Mipango ya Mungu inadorora, wewe unaangalia ngoja watajua tu, ngoja watajua. Utajua wewe, Mungu yu hai. Mungu yu hai, anatujua. Ngoja mimi nikwambie, siku moja, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu hamjajua. Mimi nimetembea mno. Niliwahi kuwasimulia, nimetoka Ngaya na kwaya, tunaenda Ilogero. Kufika Ilogero, mchungaji alishasahau kwamba kuna mkutano, kuna semina inaendelea, na yeye ameshaenda Shinyanga.
Tukaenda, ndugu yangu, mimi ninachokuhubiria usifikiri nataka hela yako. Mungu anaitaka hela yako ifanye kazi ili aendelee kukubariki na kukuongeza miaka ya kuishi. Haya, hivi ningekuwa diwani ningesema hapa kanisani, ningekuwa nayasema kwa sababu niko kanisani na watu wa Mungu lazima wamepewa ujumbe. Tukaenda mpendwa, humo njiani yule kijana alikuwa anaitwaje yule? Nani? Benja. Benja alikuwa mzee wangu wa kanisa. Tunafika Kamanga, tumbo likaanza kumuuma. Tumbo, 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 tumbo. Nikamwambia si ununue Flagyl, mchungaji sina hata mia hii. Nikamwambia ngoja mimi nichukue hela yangu, yaani tukipungua tutatembea kwa miguu. Nataka nikupe ushuhuda huu leo. Nikaenda nikanunua Flagyl vidonge 4, nikampa akanywa. Alikuwa tunaye. Bwana asifiwe. Tukaendelea, tukapanda gari, hiyo hiyo tunakwenda. Yaani nguo zile za nyumbani ndizo hizo hizo za kwenda kuimbia. Nguo hizo za nyumbani huwezi kubadilisha suti, si hii leo unavaa hii unahubiri watu, ni zile zile nguo. Chakula chenyewe cha shida. Tulipofika pale Sengerema tukakata njia kwenda. Wangapi wanafahamu Iyogero? Kuna sehemu inaitwa Iyogero. Unaenda hivi. Tukaenda huko Iyogero kwa mchungaji Kazuma. Tulipofika, mimi nafikiri kwamba niseme nyumba wanayoishi. Wangapi wanatoka Bukoba? Niseme kwa kifupi, ni bishwa. Yale majukumu nao si wanawekaga nyasi huku na huku, ndio nyumba yake. Karibu karibu, huko anaomba analia mnavyohangaika. Ndani hakuna hata kilo moja ya unga. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie watu wanavyoishi. Lakini sio kwamba hana watu kanisani wa kufanya kumjengea hata kinyumba cha silobu kizima na sebule. Yule akamwambia, tulikuwa na mama mchungaji hapa. Mpendwa, kakisima kako hapo kama maji. Nyumba yenyewe ukiona unalia. Mimi huwa nikikumbuka maisha hayo nasema Mungu awasaidie watumishi wa Mungu, wanaishi kwa shida, wanapata mateso makubwa sana. Na watu wapo lakini hawawasaidii. Mama yule tuombe analia. Sasa tunasubiri sikupigwe. Siku hiyo sikupigwa na viazi. Wakaenda mbinguni. Sasa mnakaa wapi? Kwaya hiyo hapo, mchungaji huyo hapo, mama mchungaji huyo hapo, na wapo watoto wake na wageni tumefika. Ukinyoosha hivi miguu inatoka nje na kule kuna nguruwe. Usiku atakukula. Yaani ukilala hivi tu ukanyosha miguu, miguu yako ilikuwa inatokeza mlangoni. Sasa mnajikunja hivi wote. Huyu ni kwaya master, huyu si ni mtoto wa kwaya master, huyu ni mchungaji, huyu ni mke wa mchungaji, huyo si ni mama Elena, si mama nani, mmejikunja. Nikasema Mungu wangu, sisi tumekuja kuhubiri injili hapa. Kesho kwenye tenda muujiza watu wa Mungu, na nasema hivi, Mungu usimchezee Mungu. Mungu yani Mungu anaweza kutoboa hata hapa yakatoka maji. Umo kanisani ana watu wana ng'ombe zaidi ya 200, zaidi ya 400. Lakini mchungaji analala njaa, nguo anazovaa yule mama. Mimi sikuwa na shuka. Sijui nijifunika blanketi, sijui nijifunika mimi, nijifunike wapi sasa? Watu nimelala. Unafahamu wakimbizi wale wahamiaji haramu wanavyokalishwa kwenye masero hivi. Kesho tukasema mkutano ukianza, Mungu fanya unavyojua. Tukaenda kwenye, alikuwa anahubiri mkutano wa nje, watu wakajaa. Mungu alivyo ajabu, akuwatumia watu wa kanisa. Kuna baba mmoja alikuwa kipindi hicho ni mzee, ana magonjwa wala hatoki ndani, na mtoto wake alikuwa ni daktari wa hospitali ya Sengerema. Bwana Mungu alivyo ajabu, akahudhuria kwenye mkutano. Haleluya! Huyu Mungu tumwache, mali zako zisitangulizwe, akasema atawakomesha. Mungu anajua watu wake, anakujua hata wewe, anajua maisha yako. Haleluya! Tukasimama pale, nikahubiri. Baada ya kuhubiri nikaita wagonjwa. Nilipoita wagonjwa, baba mmoja akajitokeza, ana miaka mingi anaumwa, mtoto wake ni daktari, hakuweza kumsaidia. Mtoto wake alikuwa na hela, alimpeleka Muhimbili, ikashindikana. Tumemaliza mkutano, ninaombea wagonjwa. Yule mama akasema nimepona, nimepona, Mara ya mwisho tunahubiri mkutano, tuligawanwa na Wasabato. Walikuja Wasabato, walifunguliwa wengi pale Wasabato, wakatugawana. Sijui kwenye kambi ya watu wengine, mimi kwenye kambi yangu nilikula kuku, waliotugawana kutupeleka Wifi. Kuna njia ya kwenda Iganjo huko. Wasabato wakatujia, hey, jamani mchungaji, mchungaji, ni hao wageni, chakula cha jioni msipike, watakula kwetu Wasabato. Tukaenda, yale mama yamo kanisani mnacheka.
Mchungaji, hii ni kali kweli.
Tukafika Jumapili na ubiri ndani ya kanisa. Na mshukuru Mungu ni mwema. Mungu hawezi kumwacha mtu wake. Watacheka watu, watafanya mambo, lakini Mungu hawezi kukuacha. Jipe moyo mkuu, haya yanapita, litapita asubuhi, litakuacha, litapita jioni, litakuacha. Watacheka, lakini wewe unatembea ndani ya Roho, unanena kwa lugha, watu wanaangalia mwili, lakini rohoni umekomaa. Huyo ndiye Yesu wa Nazareti, ndiye Yesu wa Galilaya, ndiye Yesu wa Dekapoli. Bwana atusaidie. Tukasema ni sawa. Hey. Jioni tumekaa sasa. Safisha injili, injili, injili ya Bwana isonge mbele. Nilipata mwamvuli siku injili hiyo, na zile kanda mnazikumbuka za zamani, unaweka kwenye kaseti alafu unafunika hivi, inaanza ile kuzunguka hivi. Nikapata mbili ya mtumishi kwamba mpaka leo huwa nakumbuka wimbo Malebo Malebo, si mimi si mwimbaji. Malebo usichanganye maji na mafuta. Wakanipa hiyo na shilingi 900. Sio 1000 kwenye 1000 toa 100. Sio 9,000, 900. Hey. Hawa mlipanda gari kutoka Yogero, tulitembea na miguu mpaka Sengerema. Mungu ni mwema. Tukakutana na mtumishi wa Mungu Lutero. Nikamwambia mzee, unapotuona hatuna hela hapa, tumetoka kuhubiri injili Yogero, hatuna hata hela. Akasema mtumishi wa Mungu, ngoja nilicho nacho niwape hapa. Tulipanda Land Rover yale ya tetanus. Kuja mpaka wapi? Hapa wapi hapa? Kamanga. Kufika Kamanga ikawa kasheshe, wanakwaya mwenzetu akaenda kwenda sehemu moja kujisaidia ambako huwa ajisaidii. Tunamsubiria tumboni, kwenda kwa ameshikiliwa. Kwa nini umekojoa hapa? Asema imeandikwa wapi usikojoe hapa? Aliposimama juu ameandika usikojoe hapa, faini 50,000. Na yeye anawauliza imeandikwa wapi usikojoe hapa? Nenda kituani, alikuwa hajui kusoma na kuandika. Tukabembeleza, alikuwepo ni askari mnene, ni mgambo hivi mnene hapo Kamanga hapo. Wewe ni mchungaji bwana, huyu ni mshirika wetu. Sasa mbona amesimama ameandika usikojoe hapa faini 50,000. Yeye anasema imeandikwa wapi usikojoe hapa? Basi mtumishi wa Mungu twende, tukapanda. Ndio nilimuogopa Mungu. Tukapanda boti, si boti, si nini lile? Vuvuzela ni nini? Ni pontoon. Tukalipanda likaja mpaka Kamanga, tukalipa hela pale, tukavuka. Sasa tunavuka, hatujala toka sijui jioni ile ya jana. Natembea hivi aka
Tunamlisha, tunamnywesha, namnunulia dawa ya hospitali, amekatalia 250,000 ziko mfukoni.
Tukavuka kidogo hapo stendi. Sawa, amenikumbusha 400,000. Aliuza zile typewriter na JST na mashine. Amekwenda nazo, ziko suruali ya ndani. Unafikiria hapa tukifanya inspection, wengine wana zile nyanya tuzi. Ziko hela ndani. Yesu ashuke hapa, aanze kupiga moja mara mbili, toa hela ulionayo. Utashangaa mpaka utasema nilikuwa sijaokoka. Hapa Yesu apige kazi hapa. Hata mimi nikisema haleluya, kila mmoja anayepita hapa atupe alicho nacho, utakuta una mkufu wa dhahabu, pete ya dhahabu, jino la dhahabu. Juzi nimeona majambazi wamevamia mama mmoja Mwanza, wamemnyang'anya kila kitu, kila kitu. Niendelee na ushuhuda huu. Tukafika pale Mwanza, watu wana chakula, wanaangalia nguo, watu wana chakula. Nikasema Mungu wa kuwepo, ningempigia maana tumefika hapa, geuza uje, tumekaa kwako, tukakumbatiana, tukalia.
Akasema niwapeleke hotelini wote hao kula, kila mtu aagize anachotaka. Kaagiza, machozi yanidondoka, tunalia, watu wanakula, wengine wanaigiza ndizi, wengine wali,